Nashukuru wote waliokuwepo hapa. Ndio kidogo tutakiwa tuanze press yetu muda kidogo, lakini kwa sababu ya ziko nje ya uwezo kuchelewa. Tunaendelea kuwashukuru kwa sababu wakati wote mmekuwa mko na sisi katika shida na raha. Na miongoni leo wakati tunaanza press yetu ilikuwa ni miongoni mwa hizo kidogo shida kidogo. Lakini nawashukuru kwa uvumilivu wenu. Asanteni sana. Lakini niwashukuru sana ndugu zangu SBC, zangu wa Pepsi, tufikisha miaka 5 tunafanya kazi pamoja. Lakini sio tu mitano, mitano ya mafanikio. Najua kama mwanamuziki kitu chochote tunachoshirikiana nacho kisipofanya vizuri kwangu mimi na kweli naharibia hata career yangu. Lakini nimepartner na watu waliokuwa sahihi na hawajaniangusha, na sio wao tu pekee, lakini wateja, mashabiki, wadau, kila mtu kuhakikisha kwamba anaifanya Pepsi kuwa ndio kinywaji nambari 1 nchini Tanzania. Heshima kubwa kwangu, heshima kwa partner zangu naoshirikiana nao, na kwa sababu hiyo tumekuja na kampeni mpya, chupa yetu mpya ya mililita 350, mwamba wao. Kama alivyosema kiongozi wangu hapa, kwa nini tunaita mwamba? Kwa sababu hichi kipindi chote imekuwa inatawala, imekuwa ndo soda nambari 1, kinywaji nambari 1, ambapo kiukweli na kwa kipekee tuwashukuru sana nyinyi kwa sababu kufikisha taarifa zenu kwa watu waweze kujua uzuri wake, ubora wake. Imerahisisha pia hata kinywaji chetu kuwa kinywaji ambacho kinaongoza, kinanywewa na watu wengi sana tofauti tofauti. Watu wengine wakijaga hapa wanaulizaga vinywaji vingine nchi hamna. Ya kwa nini? Wanauza, lakini ndio hivyo, kwa bahati mbaya tena vifikika wanaofikia sisi hawana bahati ya kupendwa, kukubalika kama inavyopendwa Pepsi. So mimi nashukuru sana Pepsi, wananiheshimisha. Hata wakijaga wageni sometimes wakifika tu pale mibango inayochafukaga kwanza, yani wageni wangu wakifika hapa mishuzi wanatetemeka. Hayo Simba kweli Simba. So nashukuru Pepsi, yani nimepartner na watu ambao sahihi. Na leo kidogo nime disappoint, nimechelewa kufika hapa, mtaniwia radhi do partner hizo wakati mwingine shida na raha. Lakini tuja kufika maeneo saa 11:30 alfajiri kwa shughuli kidogo. Kimekuja kujoin na hapa, tutoka hapa tunaenda kufanya photo shoot yetu nyingine. Na niwapongeze kingine ndugu zangu wa Pepsi kwa sababu inapofika katika kufanya promotion hawana mchezo. Yaani wewe unasikia raha kwenye kufanya kitu, awareness inakuwa kubwa kwenye kuandaa. Mara nyingi mimi nikiwaga na press lazima nitapost, nitaandika kesho na press. Sikuwa na pressure kupost kwa sababu najua kabisa Pepsi washamaliza kila kitu. Na kweli nimefika hapa kila kitu. So nawashukuru sana na ndugu zetu wa mtaani. Sasa tumeleta mililita 350. Sio kila mtu anataka ile soda likawa kubwa, sasa mtu anataka kumkwama mtu sasa. Kidogo unakunywa kimaliza, nachukua na nyingine na nyingine na nyingine. So karibuni sana na watu majumbani, enjoy.
Nadhani kani yetu cha msingi zaidi ni pamoja ambacho ni nadhani balozi kwa nilichokwambia sasa hivi ni mwendo wa kunywa kwenye chupa, ni mwendo wa tarumbeta.
Ndio. Yes. Yes.
Kwa hiyo ili kuweza kupigia mstari zaidi mwamba ni kwamba shika mwamba wao, fungua mwendo wa chupa.
Yes. Kabisa.
Tutaweza kulaunch kampeni yetu muweze kuona baadhi ya picha ambazo tutakuwa tunazitumia kwa ajili ya mabango ambayo yataanza kupanda nchini kote kuanzia leo na
Yes. Ndio. Yaani anamaanisha kama hivi.
Thank you. Exactly. Yes. So
Uzuri wa chupa hii inaweza kufanya zile nyingine ifanye.
kabisa. Nadhani
Tuko vizuri.
Sofia mtapata kidogo baada ya hapa. Ila nadhani itakuwa ni muda sahihi sasa wa kuweza kupata baadhi ya kionjo tu kimoja kidogo ambacho tutategemea kukiona kwenye mabango, tutategemea kuona kwenye redio, na tutategemea kuona kwenye masuala ya TV na digital vile vile.
Yes.
So naomba sogea pale kidogo tuweze kufungua.
Sawa. Naweza kwenda na soda yangu? Naweza kwenda nayo?
Yes, please. Ukiwa ni muonekano huu.
Wanatujua kuchafua mabango.
Ni kabisa.
Wanatujua.
Sawa sawa. So hebu kidogo tu wataweza kupita waweze kuona mwamba wao.
Nataka
Mpaka mwisho, mpaka mwisho, mpaka mwisho.
mwamba huyo hapa.
Mwamba ndio huyo hapo. Sasa kama mnavyoona wenyewe, tumesema jamani, mpango mzima kwenye kampeni hii ni chupa. Chupa yetu ya mita 350, ni mwendo wa kunywa kwenye chupa, ni mwendo wa kunywa mwamba wao pamoja na mwamba wao Diamond Platnumz.
Ukiona unaweza kuongea cheers, maana kama tugonge cheers, kugonga cheers.
Yes.
Kubwa ilikuwa chupa yako. Mwamba wao.
Asanteni sana.
Kuja mnaongeza hamasa kwa wasanii wetu wa Tanzania na vile mnaongeza hamasa kwa Diamond Platnumz. Lakini leo tunawashukuru sana Pepsi kutengeneza kitu kinaitwa mwamba wao. Na kwa nini mwamba wao? Hata anayebeba vile vile ni mwamba wao Diamond Platnumz. Kwa hiyo unganisho hilo limezalika chupa hii ya mwamba wao. Kwa hiyo sisi tunaomba tuwapelekee sana walaji huko taarifa kwamba sasa kuna chupa mpya, ili mradi tuvuke hayo malengo tunayokusudia. Manake tukimsapoti msanii, tukisapoti Pepsi, uchumi wa serikali yetu unazidi kufanyaje? Kupanda. Na sasa hivi imeongezeka, lakini itapanda zaidi nyinyi mkituongezea nguvu zaidi. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Hatuna mengi, ila tunaamini waandishi wa habari bado mmetukopesha sindano, tutawalipa mtaimbo. Asante sana.
Bana, naomba nishukuru sana SBC kwanza kwa ushirikiano wenu na sisi kwa muda mrefu. Najua mara ya kwanza kabisa ushirikiano wetu ulikuwa katika Wasafi Festival ambao mliona kama vile ngoja tujaribu.
Ndio kabisa. Kabisa.
Mlivyojaribu nadhani matokeo yake hamjarudi nyuma mpaka leo hii.
Jeuri. Ndio.
Na najua kitu kimoja ambacho msanii Diamond anapokuwa ana partner na makampuni, kitu cha kwanza anakiweka ni loyalty. Sio ambaye ni mtu ambaye anafikiria kusema ngoja nichukue hela nifanye kazi. Hapana. Anaanza na product kwanza.
Kabisa.
Je, hii product inanifaa? Je, inanifikisha ambapo mimi nategemea niweze kufanya hili swala?
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa mara nyingi tumeona hivyo vitu amefanya. Kuna makampuni yamekuja mengi, Diamond anaona kabisa hili bwana litanichafulia image yangu tu, hata kama ni hela wanalipa nyingi au namna gani.
Ndio.
Endelea vizuri. So kitu ambacho nataka kusema, ushirikiano wenu na sisi umekuwa ni mkubwa sana, na product kwa kweli hatujapata malalamiko kwa muda miaka 5 yote tumefanya kazi na nyie, na nadhani balozi wenu popote, maana nadhani mkataba wenu ulisema tucheze tu Tanzania, lakini Diamond ana represent sehemu zote.
Ndio. Kabisa.
Tumeona akiwa kwenye private jet Marekani anaruka, kuna Pepsi ipo pale.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho ushirikiano huu tunataka kushukuru sana, na kwa shukuru zaidi ni media, kwa sababu wao ndio wanadeliver hii habari kwa muda mwingi sana.
Kabisa.
Bila wao kusingekuwa na hii miaka 5 mpaka sasa hivi kuwepo kwa hapa. Kwa hiyo naomba niwashukuru media pia na washukuru SBC na